Na ndio maana mimi binafsi hakuna kitu ninachokilinda katika ubunge wangu kama heshima niliyopewa na wana Mbeya wenzangu. Nadhani katika hiyo kununuliwa nunuliwa, katika watu waliofikishwa dau la juu, ukiondoa Mbowe labda Sugu anafuata. Lakini nikawaambia hakuna fedha inayoweza kununua au kulinganishwa na heshima na upendo niliopewa na wana Mbeya, na niko tayari kufa kwa ajili hiyo wana Mbeya na Mbeya. Ni heshima kubwa sana ambayo haina mzani wa kupimia. We msela tu msela, mwimba hip hop leo mbunge. Noma kabisa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana viongozi wenzangu madiwani wa kata na viti maalum waliobaki na sisi mpaka leo. Kila mtu kwa nafasi yake amezungumza hapa. Safari huu mtiti wa miaka 5 haukuwa mdogo. Watu walikimbia vitanda vyao, walikimbia familia, walilazimishwa kukimbilia Usangu mashambani wakati sio msimu wa kilimo. Lakini walio imara walikimbia siku 3, wakaangalia upepo, upepo ulivyotulia wakarudi kuendelea kiapo walichokula kwa niaba ya wana Mbeya. Na washukuru sana viongozi wenzangu madiwani wote. Tumeipa heshima Mbeya na kwa kweli tunaheshimika huko nje. Tukasema tutafanya mkutano wa ndani kwa staili hii, lakini hatuwezi kutoka Dodoma turudi kimya kimya bila kutoa neno la shukrani kwa wale waliotupa hii nafasi kwa miaka yote hii. Sasa tunatoa shukrani ya jumla ya miaka 10, lakini tukitambua kwamba miaka 5 ya kwanza tulishashukuru, wakatupa mitano mingine. Kwa hiyo shukrani ya leo ni hususani kwa miaka 5 hii, na kwa kuwa wanasema anayeshukuru huwa anapewa tena, basi sisi tunashukuru tukitarajia wanambeya wenzetu watatupa tena hii nafasi katika miaka 5 ijayo. Kwa sababu nguvu tunayo, uwezo tunao, na zaidi busara na maarifa ya uongozi vimeongezeka hivi vitu kati yetu. Sasa tuko salama na tuna nguvu zaidi sasa kuliko kipindi kilichopita, na tutafafanua kwa nini. Mwaka 2010 tulipoanza, tulipokuja kuomba ridhaa, walitupa kejeli nyingi sana, wakatuita majina mengi sana. Oh muuni, oh mwanamuziki, oh sijui nini, na maneno mengi mengi sana. Baba Askofu walitupa waliongea dhidi yetu. Lakini leo miaka 10 baadaye, yule mbunge aliyosema muuni sijui mwanamuziki ni kati ya wabunge mahiri kabisa wa bunge la nchi hii, na hiyo heshima haiji kwa mtu kama mtu, inakuja kwa Mbeya na hususan inakuja kwa chama chetu cha Chadema jijini Mbeya. Ndugu zangu, mmetutunza, mmetusimamia kupitia vikao, mmetuongoza kwamba nini kinachotakiwa tufanye ili tusibweteke na kuwauzi watu. Yale yote maelekezo uongozi mlioutoa na mliotaka yafanyike kwa niaba ya Mbeya tumeyafanya kwa ufanisi, na ndio maana mpaka leo, pamoja na kutuzuia mikutano, pamoja na kutufunga gerezani, pamoja na kufanya figisu zote walizofanya, kutufunga mikono nyuma huku wanatupiga ngumi za uso, bado mpaka leo Sisi ni tishio kwao na wanatuogopa sana. Sasa sipati picha kama wangeendelea kuruhusu mikutano kama tulivyokuwa tunapiga mikutano ile ya zamani ya enzi ya Kikwete kila Jumamosi. Kata hii kuna mkutano, ukienda sijui kanda Uyole kuna mkutano, ukienda Yunga kuna mkutano, mbunge naye anadokoa akipita hapa akipita pale. Kama wangeruhusu ule utaratibu, sijui leo wangekuwa wametushikia wapi. Lakini figisu walizofanya, hila walizofanya na yote walioyafanya hayajasaidia kitu kutukatisha tamaa wala kuwakatisha tamaa wananchi ambao wametuchagua. Na kwa sababu ya hawa wananchi ndio maana tuna courage ambayo tunayo kufanya yale yote ambayo tunafanya, na tutaendelea kufanya hivyo kwa miaka mitano ijayo, 2020, 2025. CCM hapa wasahau. Na ukishasikia mpaka leo kila mtu tayari yuko kwenye uwanja wake, lakini mtu anaulizwa, ehe, vipi msimamo wako wa kugombea? Anasema bado nitatoa jibu. Mpaka leo hujui jimbo. Anasema nasikia mtu anasema nitaenda kugombea chama changu kitakapo niamlia. Mbeya tusubiri uletwe na chama, tunataka uje wewe mwenyewe utuambie una ajenda gani na sisi. Ndio tunapokwenda hapa. Hata mimi hapa sikuletwa na Chadema, nilikuja mwenyewe, ila kwa sababu niliona Chadema ndiyo chama sahihi cha mimi kufanya yale ninayotaka kuyafanya kwa ajili ya Mbeya, ndio nikapita kwa tiketi ya Chadema. Lakini Chadema haikuniambia Sugu nenda Mbeya. Mimi mwenyewe niliona kama mwana Mbeya, mtoto wa Mbeya, niliyeuza mitumba, niliyesoma shule ya msingi Sisimba, nikasoma Mbeya Day. Ukikaa humu ndani pale kuna jamaa tumesoma naye, pale kuna jamaa tulipana naye sijui mafundisho ya kipaimara, pale kuna jamaa tulicheza naye mpira. Wewe unataka ubunge, hakuna hata mtu ulifanya naye mafundisho ya komunio ya kwanza Mbeya.